Leo tumeshiriki pamoja Ofisi ya Rais TAMISEMI katika mbio hizi za polepole, na tunatambua kwamba viongozi wetu wa kitaifa ndio waanzilishi ambao wametukumbusha katika nyakati zote kwa sisi watumishi wa umma na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki katika mazoezi pale tunapopata nafasi, hasa muda wa asubuhi, alfajiri, kabla tujaingia maofisini, lakini wakati wa weekend pamoja na nyakati za jioni. Dhamira ya viongozi wetu katika kuhamasisha kushiriki katika mazoezi haya ya mbio za taratibu au mazoezi ya aina yoyote ni kusudi sisi watumishi kuepuka ubwete na kushiriki katika mazoezi ambayo yatatusaidia kuboresha afya zetu na kutusaidia kuondokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo pengine yanaweza kusababisha nguvu kazi ya taifa kuathirika. Sasa mazoezi haya yanaweza kutufanya kama taifa, kwa sisi watumishi wa umma, afya zetu zinapoweza kuboreka, maana yake nguvu kazi ya taifa inaimarika, na kama taifa tunaweza kupata hasara kubwa kwa watumishi wa umma kupata maradhi ya namna hii ambayo yanaweza kuchangia nguvu kazi kupotea au kukosekana katika nyakati za kazi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahamasisha watumishi wote wa umma nchini, hasa walio katika mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa, kushiriki mazoezi ya aina hii katika halmashauri zote nchini, katika mamlaka zote za serikali za mitaa, lakini pia katika tawala za mikoa, kwa viongozi wa mikoa kuwahamasisha watumishi katika maeneo yao, na kwa viongozi wa wilaya kuwahamasisha watumishi katika mamlaka zao za serikali za mitaa kushiriki mazoezi, ikiwa ni sehemu ya hamasa ambayo imekuwa ikitolewa na viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tumekuwa tukimuona mara kwa mara. Kwa hiyo kwa tamko hili tunaendelea kuwatia moyo wale ambao wamekuwa wakishiriki katika mbio za aina hii katika mamlaka zote za serikali za mitaa, ambapo kwa mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia wakurugenzi kwenye mamlaka hizo wakishiriki kwenye mbio za aina hii na kuhamasisha watumishi wa umma wanaowasimamia kushiriki katika mazoezi ili kuepukana na magonjwa au maradhi yasiyo ya kuambukiza katika maeneo yao. Nami kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ninawahamasisha wale wengine ambao pengine kwa mamlaka zao bado hawajaweka ushawishi kwa watumishi wa umma wanaofanya kazi katika chini yao, sasa na wao kuamka katika mamlaka zote za serikali za mitaa, kwa maana wakurugenzi katika mamlaka zao kuhamasisha watumishi, lakini pia wakuu wa wilaya kuhamasisha watumishi katika ngazi za mamlaka za utawala wanazosimamia ili waweze kushiriki kwenye mazoezi haya, ikiwa ni hamasa ambayo nimetangulia kusema imeasisiwa na viongozi wetu wa kitaifa ambao nimekwisha wataja, ili kusudi tuimarishe afya na tuijenge nchi yetu. Kwa hiyo niwakumbushe tuendelee kujituma katika kufanya mazoezi, kwa sababu hii ni faida katika miili yetu ambayo itatusaidia katika ujenzi wa taifa letu.
Lakini pia tumepata fursa ya kupima afya zetu, na huu ni wajibu kwa kila Mtanzania, wajibu kwa watumishi wote wa umma kila nyakati kukagua afya zetu, kupima magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuleta hasara kwa taifa letu, magonjwa yasiyo kuambukiza, lakini magonjwa pia ya kuambukiza. Na leo tuna wataalamu hapa ambapo kwa wale ambao wameshiriki kwenye mazoezi na hata wale wengine wanaweza wakashiriki kwa ajili ya kukagua afya zetu pamoja, kuangalia magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari na magonjwa mengine, lakini pia kupima magonjwa HIV ambayo pia wataalamu wako hapa kwa ajili ya kufanya vipimo kwa wale ambao wameshiriki kwenye mazoezi. Wajibu huu kama ambavyo nimetangulia kusema ni wajibu muhimu kwa sisi watumishi wa umma, kwa sababu nguvu kazi ya taifa inategemewa na namna ambavyo afya zetu zimeboreka na kuimarika, ili kusudi tuweze kulitumikia taifa hili katika namna ambavyo imekusudiwa na viongozi wetu wa kitaifa. Tosha.